Kukata tamaa, walizidi kung'ang'ana na kupigana. Wanafunzi wa viongozi wa vijana eneo la Naivasha wamepinga vikali pendekezo la serikali la kupunguza mgao wa wanafunzi, wakionya kwamba hatua hiyo itasambaratisha elimu kwa wanafunzi wengi nchini. Wanahoji kwamba tangu kuasisiwa kwa elimu ya msingi bila malipo wakati wa utawala wa Mwai Kibaki na kisha kufuatiwa na elimu ya sekondari bila malipo, usajili wa wanafunzi shuleni uliongezeka pakubwa, na hatua ya kupunguzwa kwa mgao huo kwa kila mwanafunzi ni pigo kubwa katika sekta ya elimu nchini na itazima ndoto za elimu kwa wanafunzi wengi na hasa wanaotoka katika familia maskini.
Guys, bana, Kibaki alituachia free education, lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu, watoto wetu, mabradha zetu wasome na nini? Bana, maliza kila kitu ingine yote yote, president, but usiguze education. Education ukiguza umetuharibia.
To me, I can take that as a political battle because the government is saying that every Kenyan have a right to free primary and secondary education, but CS Mbadi is there claiming that there is no fund.
Mbunge wa Navakholo.